Hali ya wasiwasi, giza na sintofahamu imeendelea kutanda katika kituo cha redio cha EFM, na hicho ndicho ambacho tunaweza kusema kwa sasa. Hii inakuja mara baada ya mkurugenzi wa kituo hicho Majizzo kuwa ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram maelezo ambayo yanamuonesha ni kama ameshtushwa, lakini pia anasikitishwa na kitendo cha wafanyakazi wake wawili, mmoja ikiwa ni Dina Marious ambaye ni mtangazaji katika kituo hicho cha EFM, lakini pia mchambuzi Oscar Oscar, ambao wote kwa pamoja wameaga kuwa wameamua kuacha kazi na kwenda zao. Sasa Majizzo ameandika kuwa Oscar Oscar sio tu mfanyakazi mwenzangu, ni rafiki ambaye tumeshirikiana katika biashara na hata mambo binafsi. Tanzania nakumbuka kuwa alipotaka urais wa TFF niliamua kumpeleka kuchukua fomu nikiwa kama dereva wake. Wiki chache zilizopita nilipata msiba. Oscar alinipeleka kijijini tukakaa kama wiki hivi, lakini hakuniambia kuwa anaondoka kwenye Sports HQ. Nimesikitika, nimeumia kama rafiki, kama shabiki wa Sports HQ, kumkosa Oscar ni jambo gumu. Umekuwa ni wakati mbaya sana kwangu, kwa sababu wakati nawaza pengo la Oscar, dada yetu Dina Marious naye kwa sababu anazozijua au pengine ameshauriana na Oscar, hatutakuwa naye katika Uhondo, akimaanisha kipindi cha Uhondo ambacho Dina Marious amekuwa akikifanya. Dina ni nguli aliyeamua kuwa EFM kuanzia chini, akakubali kuja kwa redio iliyoitwa Mchangani, akisaidiana nasi kukua na yeye akikua zaidi. Niseme kweli, pengo lake litakuwa ni kubwa mno. Hata hivyo, hii ni kazi, na watakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Sisi kama taasisi tunahitaji muda kutoa tamko rasmi na kueleza yanayofuata mara baada ya hili. Panapo majaliwa, kesho jioni tutaongea rasmi. Kila la heri ndugu zangu Oscar na Dina. Kila ambacho kinaendelea sasa kuuzua maswali chungu nzima katika kituo hicho cha redio ni kuhusiana na nini ambacho kinaendelea kati yao. Pengine kuna ugomvi? Hapana, kwa sababu hakuna dalili zozote ambazo zinaonesha hivyo. Sasa kuna nini? Wafuatiliaji, wapenzi na mashabiki wa kituo hicho wameendelea kujiuliza maswali ambayo hayana majibu wala mwisho. Sasa tunasubiri hilo tamko lenyewe ambalo wamesema wao watalitoa siku ya kesho, kwa maana ya kwamba Ijumaa. Sasa tunasubiri kusikia ni nini hasa ambacho kinaendelea. Mimi ni Harith Jaha.